Bana, baada ya kukamilika dakika 90 tunaendelea kupata maoni ya mashabiki. Hapa tuko na mshabiki kindakindaki ambaye atatuambia tathmini yake fupi kwa jinsi alivyouona mchezo. Dada, habari yako?
Salama, naitwa Agnes Daniel, Miss Simba. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo mimi nimeona mchezo uko vizuri kwa sababu ndo kama mnavyojua tumetoka kwenye likizo ndefu ya corona na ni muda mfupi tu timu zilikuwa zina train au zimerudi kwenye mazoezi. Kwa hiyo na bado timu hazijageni zile match fitness. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo mimi nataka niwaambie tu wana Simba kwamba mchezo ulikuwa mzuri na timu yetu imecheza vizuri. Kwa hiyo hapo tulipotupa karata yetu ndo hicho tulichokipata. Kwa hiyo na mimi na uhakika kwamba benchi la ufundi litaenda kufanya vizuri, litaenda kuangalia makosa na michezo mingine ijayo tutafanya vizuri.
Mmeonekana mmefanya vizuri kwenye mechi za maandalizi, kwa maana mmecheza mechi mbili na Transcamp, mmecheza na KMC, zote mmefanikiwa kushinda kwa siku moja. Hii haikuwapa confidence kwamba mnaweza kuingia kwenye mechi hii mkapata matokeo?
Mimi ninachoamini kwamba kila timu ina fight kuwa katika nafasi nzuri. Na timu yoyote ile ambayo inakutana na Simba, mimi na uhakika kwamba wanatafuta ushindi na wanataka wawe zaidi ya sisi. Yaani kila timu sasa hivi inataka ifunge Simba kwa sababu Simba iko katika nafasi nzuri. Kwa hiyo mimi nachoona kila game plan ya michezo iliyokuwa ya kirafiki na game plan yetu ya mechi ya leo ndo kama hivyo tumefanikiwa kupata pointi moja. Kwa hiyo mimi ninachoamini benchi la ufundi litaenda kufanya kazi na tutafanya vizuri zaidi mechi zijazo.
Unahisi kukosekana kwa Mkude na Chama kumechangia matokeo haya?
Mimi ninachoamini kwamba wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa ili waje wacheze na wapate nafasi ya kucheza. Wamepata majeraha, so tutafanyaje? Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote ni wazuri na kila mtu kwenye nafasi yake anacheza vizuri. Kwa hiyo kukosekana kwao kunaweza kuwa ni gap kubwa, lakini mimi na imani kwamba kwa wakati mwingine wakiwepo watafanya vizuri na timu nzima lazima itafanya vizuri na inapaswa kucheza kwa sababu kila mchezaji amesajiliwa Simba ili aje afanye, aje acheze mpira. Kwa hiyo mimi na imani kwamba tutakuwa vizuri. No, so kwa game zingine ambazo zijayo, kwa mfano kama game ijayo tutakuja kucheza na Mwadui, na imani kwamba kocha atakuwa ameiona Mwadui jana alivyokuwa anacheza na mambo mengine. Kwa hiyo na imani kwamba Mwadui tutakapokutana nao tutacheza vizuri na tutafanya vizuri na ubingwa tutauchukua mapema kama vile tulivyotarajia.
Mechi inayofuata ni na Mwadui. Mwadui waliwafunga mechi ya kwanza. Mnaenda kuingia kwenye mechi ya design gani mechi inayofuata?
Ni mechi ya kisasi kwa sababu hatutokubali tena kufungwa mara mbili. Tufungwe raundi ya kwanza na raundi ya pili. Kwa hiyo mimi nachokiona ni mechi ya kisasi na imani benchi la ufundi limeona na najua kwamba tutakuja vizuri zaidi, yani tena sana tutakuwa vizuri.